Neema yake pamoja na baba yetu kufungwa, mama yetu kuwa kwenye hali ngumu ya mtoto wake kuuawa na mume wake kufungwa, lakini katika yote Mungu amezidi kuwa mwema sana katikati ya changamoto. Siku ya leo nitoe onyo kwa mtu yeyote ambaye utatumika kutimiza unabii mbaya. Ni kweli wapo watu najitia moyo kwamba hatuwezi kuwa watu wema wote bwana, hatuwezi kuwa wema, yani haiwezekani dunia nzima tuwe wema, haiwezekani bwana, lazima wabaya wapo na wema wawepo. Ni kweli najua hilo, najua, lakini ole au pole kwa mtu yeyote ambaye atatimiza unabii mbaya. Neno la Mungu halitaweza kurudi bure, aliyoyaandika na aliyoyanena lazima yatatimia tu. Ila pole na ole kwa wewe au kwa yeye au kwa yeyote ambaye unabii mbaya utatimia kupitia yeye. Kwanza nasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 8, anasema hivi: basi usione haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie pamoja nami, bali uvumilie pamoja nami kwa ajili ya Injili kwa kadri ya nguvu ya Mungu. Uvumilie pamoja nami kwa nguvu ya Mungu, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendewe kazi ndani yako. Usimuonee haya Mungu, usionee haya ushuhuda wa Bwana. Ndio maana mpaka sasa tuko na mchungaji wetu Mbarikiwa ambaye ametusaidia, ametusimamia, amekuwa sababu ya sisi kuwa watu wema. Najua kabisa ni jambo gumu sana. Mwingine anaweza kaona jepesi jepesi, lakini kwa mimi najua sio jambo jepesi. Kwa sababu nikiangalia hali ambayo nilikuwa nayo kwenye mwili wangu, kwanza kabisa kansa ya maziwa, maziwa yangu yangekatwa. Nimeumwa maziwa karibia miaka 3, nilikuwa siwezi kuoga mwili mzima, naoga passport, naoga nusu na huku nusu. Sasa ni ugonjwa ambao ulinipelekea niwe na huzuni, maumivu makali, kama ambavyo nasema kwamba sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu kwamba huu ugonjwa nimeupataje pataje wakati mimi Mungu. Kwa hiyo ule ugonjwa nikabaki nao, nilikuwa na manunguniko makubwa sana kwa Mungu. Baadaye nilikuja kujua kama ni ugonjwa ambao nilikuwa nimerithi kwa bibi yangu, na ni kama ndo kitu kama hicho, ni kama ndo ugonjwa ambao ulimuondoa. Sasa ilifika wakati nikawa najiona mimi sifai kuishi, si yani sina maana yoyote, kwa sababu mimi mdogo naumwa ugonjwa wa aibu namna hii, inakuwaje, naponaje, nafanyaje? Na nilikuwa naonekana ni mlokole tu sana. Nilikuwa naonekana ni mlokole ambaye ameokoka, yani hakuna binti mpaka kesho ninavyoongea hivi. Ukienda nyumbani pokulia, mimi nimekulia Bushangaro pale Chabalisa. Nimesoma shule ya msingi Chabalisa, shule ya sekondari Chabalisa, shule ya msingi nimesoma Nyakagoyagoye. Hata ukienda mpaka sasa hivi ukauliza, historia yangu iko safi, yani ukiuliza hautakutana makando kando yoyote zaidi kuwa naonekana kama ni binti ambaye nimetulia, ni mlokole mstaarabu sana. Lakini ndani ya moyo wangu yalikuwa mabaya na mawazo mengi mabaya ambayo Mungu amekuja kunisaidia. Lakini pia mwili wangu hakuweza kutulia bila Bwana. Mwili wangu hakuweza kuwa na hakuwahi kutulia kwa sababu nilikataa. Yani ndio hivyo nasema vijana mtaani wanasema kwamba mkojo umekanyaga mavi. Basi mimi kule kukataa zinaa, kuogopa zinaa, nikuta imedumbukia sasa kwenye ile janga la kujichua ama punyeto. Ni kile kitu ambacho nakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Yani vile ambavyo nakuta mwili umechemka, kuna kijana namfikiria, kuna binti namtaka kusema, ningempata dada, yani leo siku nililali silali, Mungu wangu. Yani bila yule. Sasa kile ambacho nakifanya kile sijajua unatumia nini, lakini kile unachokifanya ndio punyeto ama ndo kujizini. Sasa binti, nikwambie hivi kwamba kana mstaarabu au kusifiwa sifa zote, ushuhuda au uhakika wa wewe unaishije unao wewe na moyo wako mwenyewe. Siri ya moyo wako unaijua wewe mwenyewe. Mungu anauona uovu wako. Mungu anaweza kusaidia kama mimi ambavyo amenisaidia. Kweli hakuna mtu angeweza kujua, nasemaga na mtu anajua kwamba kweli sijakuwa na mahusiano, lakini ndani ya hali ya moyo wangu ilikuwa mbaya sana kiasi cha kupelekea mpaka nikafikia huko kwenye upumbavu wa namna hiyo. Lakini leo hii Mungu ameweza kunisaidia. Kwa nini nimesema kwamba sio jambo jepesi? Nimesema kwamba sio jambo jepesi kwa binti kuishi bila mahusiano ya kimapenzi, alafu pia asiwe na njia mbadala. Yaani najua hilo sio jambo jepesi, sio jambo jepesi, sio. Nakataa leo, nakataa kesho, nakataa kesho kutwa. Kwa hiyo kwa ushuhuda huo ndio ambao unatupelekea kusimama naye mtu wa Mungu huyu Mbarikiwa. Kama ambavyo nimesoma kitabu Paulo anasema usinionee aibu mimi mtu wa Mungu, usinionee aibu mimi mfungwa wa Kristo, usinionee aibu na usionee aibu ushuhuda wa Bwana kusema kwamba nilikuwa najizini, kwamba nilikuwa na tamaa. Esta 2 kuanzia mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya Katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote, kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Nimesoma kitabu hiki kwa makusudi kabisa. Ukiangalia hapo waliotajwa kwamba ni mabinti mabikira walikuwa wengi sana, walioonyeshwa walikuja wamejipaka hivi. Mimi nasema yani mimi nampenda Mungu tangu yani mimi. Naona walikuwa wengi sana, lakini Esther akapata kibali zaidi ya wote, yani akapata kibali na akabariki, akapendwa kuliko mabikira wote. Kwa hiyo sisi kinachofanya tumpende sana kiongozi wetu ni kwa sababu ya ule uthamani ambao ametufundisha, ambao tumeuchimba kwenye ibada, sio kwa kutuwekea mikono, sio kwa kutuombea, unajua mwanangu, hapana, sio kwa kutuombea, ila kwa kuomba, kwa makini kwenye kazi, kuwa na bidii kwenye kazi, kwa makini kwenye matumizi. Tumejua uthamani kwamba kumbe mwanamke unaweza ukaishi bila mahusiano na kazi zako zikaenda tu vizuri. Aha. Kwa hiyo ile namna alivyotusimamia kwa nguvu, kwa moyo, kwa gharama kubwa, ni namna hiyo tunampenda sana. Mimi hapa najua kwamba thamani yangu ni kubwa sana. Yaani sitaki mtu unaiona huioni, mimi najiona ni wa thamani kuliko hela, ni wa thamani kuliko kila kitu kwa sababu ya ule wokovu. Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 kwamba mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Yaani mke mwema nani awezaye kumuona? Na anaendelea kusema kwamba upendeleo ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo sifa zingine unazozipata nje ya Mungu ni sifa ambazo hazina chochote. Nimesoma hiki kitabu cha Esther kwa makusudi. Walikuwa mabinti ambao wanajidai kwamba wanasema mimi sina mahusiano, mimi sio mzinzi, lakini Esther alipata kibali mbele za mfalme. Ingekuwa natazama sifa ya kwamba hajawahi kuzini, basi wangepita wengine. Esther alipata kibali kwa sababu ya uthamani aliyokuwa anapata kwenye ibada na kwa Mungu. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Tukiona hayo, tuko tayari kusimama na kiongozi wetu kwa hatari yoyote, kwa ugumu wote na kwa changamoto zozote. Luka 21 kuanzia mstari wa 12. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Tukisema kwamba tuna mashaka na afya ya baba yetu kwamba yeye ni binadamu, ni mtu amevaa mwili wa binadamu, inaweza katokea siwepo kwa sababu ya yale matatizo ambayo anayapitia, lakini pia kwa sababu ya afya yake kupata changamoto kwa muda mrefu na asipate matibabu. Kama baada ya ajali tumekaa mwezi mmoja, mtoto akawa ameondoka, mtoto wa pekee wokovu. Baada ya mtoto kuondoka, wiki moja baada ya msiba, baba alianza kuhudhuria huko ambako alianza kumuitaita. Amehudhuria na akapigwa top kutoka nje ya mkoa, na baada ya hapo amepewa kesi, ameenda mahakamani mwaka mzima, na baada ya hapo ndipo amekuja kuhukumiwa. Kwa hiyo hakuwahi kupata nafasi ya kupata matibabu. Tunavyosema kwamba tuna mashaka na afya ya baba yetu, tukiangalia ule mkono ambao ulipata ajali na maumivu yanakuwa makali, na ule mkono mwingine ambao begani kuna uvimbe, tunajiuliza kwamba kama binadamu ni binadamu hajapata matibabu, kuna nini, anaendeleaje huko? Kwa hiyo tunajua kwamba inaweza katokea lolote na inaweza katimia ile andiko la kwamba wataua magerezani, ila tunamwomba Mungu tu atupe kuweza. Ila nikupe pole wewe ambaye utatimiza unabii mbaya. Nikupe pole wewe ambaye utatimiza unabii mbaya. Sisi tunamwomba Mungu atupe neema ya kupokea chochote ambacho ataruhusu tuweze kukipitia. Wakati mwingine tulikuwa tunajipa moyo kwamba labda atakuwa hali yake sio mbaya sana, ila baada ya yule mfungwa aliyekuwa amefungwa kule alipotoka na kutuambia baba yenu kuna muda anazidiwa, anashindwa kuamka mpaka tunamwamsha, akilalia ule upande wa bega ambao linamuuma na mgongo sijajua si nini, anashindwa kuamka mpaka tumwamshe, akatupite. Ila nizidi kukupa pole wewe ambaye utatimiza unabii mbaya. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Tunajua Mungu anaweza karuhusu na sisi tuuawe, tupite kwenye wakati mgumu kama uliopita wenzetu. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake nzuri au sawa sawa na kazi yake mbaya. Anaheri mtu atakayefungwa, atakayepewa kesi, atakayeonewa na kuumizwa, pengine hata kuuawa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha.